Habari za asubuhi. Na wewe ni nani?
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Nimelala hapa kwa usiku mzima, hivyo uso wangu ni mchafu. Nilikuwa nahitaji maji ili niweze kusafisha uso wangu. Asanteni sana kwa ukarimu.
Yaani mume wangu hii mimba nitazaa chura. Huyu ni nani?
Kwenye huu mtaa wetu hakuna shehe kama yule. Na jana nilikutana naye, aliniulizia kuhusu nyumba ya ibada. Nilimuelekeza na alielekea. Sasa nashangaa kumkuta leo amekaa hapa asubuhi.
Inawezekana kawa mchawi kanasa hapa.
Kinachotakiwa ni kuwa makini mke wangu. Twende tukaone.
Sawa.
Ngoja kwanza. Unajua jana usiku nimeenjoy sana. Alafu jana usiku ulishtuka. Kipi kilikushtusha? Maana nilipokuuliza ushindwa kunijibu.
Kiukweli mwenyewe sielewi, ila nahisi mimba itakuwa na shida.
Unamaanisha nini?
Nahisi hivyo.
Okay, tuondoke.
Wakati wa kumaliza kazi umeshafika. Kinachotakiwa ni wewe kutoka hapa kwenda nyumbani kwa mkwe wako. Ukifika usijali mazingira utakayomkuta nayo. Kinachotakiwa ni wewe kukamilisha kazi. Cha kukifanya, unachukua nguo yake, unafunga fundo ngingingi. Umenielewa? Ukitoka na hapo kazi imekwisha kabisa.
Nimekuelewa na ninaenda sasa hivi kuifanya hiyo kazi.
Sawa. Safari njema.
Acha mimi niende.
Sawa. Wajinga kweli wali wao. Unaenda kumwangamiza mkwe yako kwa mikono yako. Wewe unataka mjukuu, mimi nataka kilichokuwa tumboni kwa mkwe yako. Na naona naenda kufanikiwa. Kula mua jipongeze.
Kaka, ndio.
Ndugu yangu. Kwema?
Kwema tu kaka.
Mbona unashuka chini wapi tena?
Nilikuwa nakuja kwako, lakini kwa kuwa tumekutana hapa ni vyema tu nikakueleza. Mimi nilichokuwa nakuja kukuambia, nilikuwa nakuomba tu uweze kunifundisha katika kazi yako pale ili niweze kukimu maisha yangu.
Hata mimi nilikuwa natoka nyumbani naelekea nyumbani kwenu pale. Na nilikuwa na mazungumzo na wewe. Ila hakijaharibika kitu kwa sababu hata mimi nafanya kazi pale. Sijui ni siku gani nitafukuzwa. Ofisi za watu hizi. Ila haina shida kwa sababu nimekutana na wewe, tunaweza tukaondoka wote.
Kaka, nashukuru sana. Nashukuru sana. Mungu akubariki. Akuongezee uweze kupata zaidi. Maana mimi malengo yangu niweze kupata 200 300 ili niweze kutoka pale nyumbani, nianzishe maisha yangu. Na labda nikukumbushe kitu tu. Sio kila vijana ambao unaona hapo mtaani hawana kazi za kufanya ukazani wanapenda. Pengine wameshagonga milango lakini bado imekaza. Nashukuru sana.
Haina shida mdogo wangu. Mimi naelekea kazini, tunaweza tukaondoka wote basi.
Ah, mama. Shikamoo. Za asubuhi.
Salama.
Unaenda wapi kwa sasa hivi?
Huku naelekea kwa ndugu yako.
Sawa. Niacha niende hivi kwanza.
Haya.
Mama Kazimoto, unataka kufanya nini?